Nipo na katibu wa shehe wa mkoa hapa, naye atazungumza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa siku ya leo. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Sawa sawa. Shehe wangu ulikuwepo leo hapa, jambo kuanzia asubuhi kabisa mpaka sasa hivi, jambo limepokelewaje?
Jamii jambo imelipokea vizuri kwa hali iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu ni jambo la kijamii, kwa sababu address ya mwaka huu ya Maulidi, tarehe ya Maulidi ambayo itakuwa tarehe 27 kuamkia 28 mwezi 11 Rabiul Awwal, ni mwezi wa mavuno, na Shekhe amekuja na kauli mbiu kwamba Maulidi na jamii, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii, kwa maana yanafanyika yale matendo ambayo jamii inatakiwa kuyafanya kwa vitendo, sio kuyafanya kwa maana nyingine. Kama hivi tulivyoanza, tulianzia na suala la usafi. Uislamu umehimiza sana usafi kwa sababu al-Islam nadhif, lakini pia kutembelea wagonjwa na kuwasaidia, ama si kuwasaidia bali kuwahudumia, kuhudumia wagonjwa ni katika matendo ambayo Uislamu unayahimiza sana, na ndicho kitu ambacho kilichofanyika kumwadresi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ambayo watu wataelewa zile kazi zake. Na ndio maana katika hili pia tuliweka mihadhara ya siku 5 katika kila wilaya, kwa maana kila wilaya itashiriki. Tulianza na wilaya ya Ilala ambayo ilikuwa ni mhadhara ule ulikuwa na address Mtume na malezi. Jamii imeharibika, malezi yako hovyo. Kwa hiyo Mtume alihimiza nini kuhusiana na watoto kulelewa, walelewe katika njia gani, ambayo ili mhudhurishaji wa mhadhara ule alikuwa ni Sheikh Hussein Pocho katika msikiti wa Makukura, Masjidi Nuri Makukura Buguruni. Lakini jana tulikuwa na Sheikh Ali Mbwela alizungumzia Mtume na ilmu. Uislamu umehimiza kuondosha ujinga. Lakini leo pia tutakuwa na mhadhara wa Mtume na habari, umuhimu wa habari kama hivi mnavyofanya, ni namna gani Waislamu wanatakiwa kushiriki katika habari. Lakini pia kesho tutakuwa na Sheikh Musa Kundecha akielezea Uislamu na uchumi. Yani Uislamu anatakiwa yani Mtume na uchumi, zote address yake ni Mtume na elimu, Mtume na uchumi, Mtume yani vipi yani Muislamu anatakiwa kushiriki katika masuala ya kiuchumi, kijamii na pia katika upande wa dini yake. Lakini kesho tutakuwa na Dr. Muhammad Khamis Kawambwa, ni specialist Muhimbili pale, lakini pia alhamdulillah ni shekhe pamoja kuwa ni daktari. Tutakuwa naye katika msikiti wa Kichangani na watu wote tunawakaribisha, na yeye atakuwa na Mtume na afya, ndo address atakayokuwa anaelezea pale katika mhadhara wake. Kwa hiyo tumekuja katika sura hiyo ili kuiamsha jamii. Ya wanajua, lakini kuwazindua ili vile vitu waone kwamba ni vitu ambavyo Mtume sasa amevifanya na amevihimiza vyote, na mengi ambayo yamefanyika akiwemo hayo ya usafi na mengineyo. Naam.
Shukrani sana ndugu yangu, hata nisikuchoshikia heri.
Asante bwana.